Sana na karibu katika cha habari kuu kutoka hapa Star TV. Karibu sana balozi.
Asante, nashukuru.
Naam, lakini pamoja na Balozi Fionnuala nimefanikiwa kuwa na moja kati ya wadau wakubwa tu walio katika mapambano dhidi ya matendo yote ya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili wa kijinsia, si mwingine bali ni Bwana Yasin Ali kutoka taasisi ya Kivulini. Karibu sana katika kipindi.
Asante.
Naam, jina langu naitwa Bernard James. Mtazamaji, kikubwa ambacho kia kutoka kwa balozi wa Ireland nchini Tanzania, lakini pia Bwana Yasin Ali ni kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Sasa kwanza, balozi, karibu sana katika kipindi hiki.
Asante.
Nami nafurahi sana kuwa nawe katika kipindi hiki. Kwa kwanza, pengine utuambie ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa jijini Mwanza?
Asante sana kwanza, asante sana kwa kunialika hapa, nimefurahi. Nipo Mwanza kwa sababu nimealikwa na Kivulini na sisi tumebahatika kuwa na ushirikiano mzuri sana na Kivulini ambayo inafanya kazi katika kutetea haki za wanawake. So wao wanaadhimisha siku za kimataifa kwa ajili ya kuondoa ukatili dhidi ya wanawake na wamenialika kufanya kama uzinduzi. So, nafikiri baadaye tutakuwepo kwenye uwanjani na tutakuwa na wakuu wa mkoa na wilayani na tutakuwa na, sio, hatuwezi kusema tunasherekea, lakini tunakuwa na zungumzia mambo ya haki za wanawake na ukatili dhidi ya wanawake.
Naam, asante sana kwa utangulizi huo ndugu balozi. Lakini matatizo gani ya wanawake yanayowakabili wanawake nchini kwako, lakini pia maeneo mengine ya bara la Ulaya na yanayowakabili wanawake wa hapa Tanzania, je, yanafanana ama kuna utofauti?
Unajua ukatili dhidi ya wanawake ni tatizo ambalo lipo duniani nzima. Hata Ireland tuna tatizo hilo na tunaona kwamba ukatili dhidi ya wanawake inatokea mara nyingi. Ikiangalia takwimu wanasema kwamba ni mwanamke mmoja kati ya watano ambao wanapambana na ukatili dhidi ya wanawake. Hasa nafikiri nyumbani inakuwa shida sana na mume za wanawake. Hapa Tanzania matatizo ni tofauti na nafikiri hali unaweza kusema ni mbaya zaidi. Wanasema kwamba ni katika Tanzania ni katika wanawake watatu mwanamke mmoja ambaye anapambana na hali hiyo. Na hapa Tanzania nafikiri kuna matatizo ambayo ni tofauti kidogo. Kwa mfano Ireland hatuna shida sana na ndoa za utotoni, lakini hapa Tanzania tunajua kwamba ni shida kubwa sana.
Ndio.
Pia tunaona kwamba Ireland wasichana haswa wanapata fursa sana kupata elimu, lakini hapa Tanzania kuna shida sana kwa wasichana haswa kupata fursa zao kumaliza elimu hadi shule ya sekondari.
Ndio.
Na tunajua pia kwamba inawezekana pia mazingira ya shule inakuwa shida kwa wasichana, hata wavulana pia. Wanasema kwamba wasichana wengi wanapambana na ukatili dhidi ya wakati wa kutoka na kurudi shuleni, lakini Ireland hii haitokei sana na tunaona kwamba Ireland shule, mazingira ya shule ni sehemu ambayo ni yenye usalama, lakini hapa Tanzania tunaweza kusema kwamba hii haitokea mara zote, na ni sehemu ambayo nafikiri tunataka kuona mabadiliko makubwa sana.
Naam, asante sana. Sambamba na hayo, kuna moja kati ya jitihada ambazo zinafanywa katika kupambana na matendo kama haya ni hizi ambazo zinaitwa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Ningependa kufahamu nadharia hii inamaanisha nini? Karibu.
Asante. Chimbuko la siku 16 ni mauaji ya kinyama ya wanadada Melbourne.